Iqra FM.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mahina iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Mwalimu OMARY KISIGWA ameahidi kuitunza miti iliyopandwa katika shule hiyo kwa ajili ya kutunza mazingira hayo. Mwalimu ameyasema hayo leo katika zoezi la upandaji miti lililofanywa na Chama cha waendesha pikipiki na madereva mkoa wa Mwanza CHAMWAPITA kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na viongozi wa shule hiyo. Aidha, mwalimu mkuu amemtaka mwalimu wa mazingira katika shule hiyo kuwakabidhi wanafunzi kila mmoja mti wake ili waweze kuitunza ipasavyo, na akiwashukuru wadau hao kuendesha zoezi hilo katika shule yake.
Kwanza ninawapongeza wenzetu wa chama cha waendesha pikipiki wasafirishaji CHAWAPITA kwa hatua hii. Kwa kweli hili ni jambo zuri na la kuigwa, kwa sababu miti hii ambayo wameipanda leo itaenda kudumu kwa muda mrefu na itakuwa ni alama ambayo haitafutika kwa shule yetu. Kwa hiyo ninadhani sisi kama taasisi tuna jukumu la kuisimamia, kwanza ikue, lakini pia iendelee kuwepo kwa manufaa ya wanafunzi, kwa manufaa ya taifa na kwa manufaa ya kila Mtanzania atakayefika mahali hapo. Kwa hiyo tunashukuru na tumeipokea na tutaitunza kwa niaba ya serikali, lakini pia tutaitunza kwa niaba ya kizazi kilichopo na kijacho. Miti hii ikikua maeneo haya, kwanza itasaidia wanafunzi watapata kivuli cha mahala ambapo watakuwa wanaweza kujisomea, lakini pia watapata matunda ambayo watayatumia kuboresha afya zao. Kwa mwenyekiti, mimi nikushukuru pamoja na viongozi wenzako, mmetuheshimisha kwanza kukubali kuja kuipanda shuleni kwetu hapa, na kwa sababu shule hii itaendelea kuwepo kwa muda mrefu, hii miti itabaki kama alama kwa wakati wote. Kwa mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikuahidi kwamba sisi kama shule tuna jukumu la kuitunza na ndicho tutakachosimamia kuitunza. Wakati mwingine ni kuahidi utakaporudi utaikuta miti yako imekuwa, mimi niwepo na nisiwepo na hata wenzangu. Hivi sasa nyinyi mmemaliza jukumu la kuipanda, kazi yetu sisi ni kuhakikisha kila mwanafunzi anakuwa na mti wake. Kila mwanafunzi anakuwa na mti wake. Sisi hapa tuna wanafunzi 2600. Kila mwanafunzi anakuwa na mti wake, na hata wale wa kidato cha tano watakapokuja mwezi Julai, kila mwanafunzi atakabidhiwa mti wake. Basi niwashukuru sana na niwapongeze kwa kweli kwa hatua hii. Niwaahidi tu kwamba miti hii tutaitunza na tutaendelea kuisimamia mpaka tutakapohakikisha kwamba inakuwa watu wote. Mwalimu wa mazingira, miti hii tumekabidhiwa na viongozi wetu, ninakuomba uitunze, uisimamie na uhakikishe kwamba kila mwanafunzi aliyepo kwenye shule yetu anakuwa na mti wake ambao atautunza mpaka atakapomaliza, na mwingine atakayekuja atakabidhiwa huo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa waendesha pikipiki na madereva mkoa wa Mwanza CHAMWAPITA, Makoye Kayanda, ameushukuru uongozi wa shule hiyo kwa kutoa sapoti ya zoezi hilo, na pia ameishukuru halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kuwapa wataalamu wa mazingira wa kusimamia zoezi hilo la upandaji miti.
Kwanza nipende kumshukuru mwalimu kwanza kwa kukubali ombi letu kushiriki upandaji wa mti katika eneo lake la sekondari ya Mahina. Hii sekondari ya Mahina iko katika wilaya ya Nyamagana, katika mkoa wetu wa Mwanza. Lengo la mkoa wa Mwanza ni kurejesha kijani kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Ili irejee kijani namna gani? Lazima sisi waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza ni wajibu wetu kutunza mazingira. Tunatunzaje mazingira? Lazima tupande miti. Tunapoipanda miti, maana yake inatutendea haki kutupa vivuli, lakini na matunda. Namshukuru sana mwalimu na mwalimu wa mazingira tumeshiriki naye kwenye kupanda miti, na halmashauri ya jiji tumeshiriki nao kwa kupanda miti, na kama alivyoahidi mwalimu, na sisi tutakuwa tunapita mara kwa mara kuangalia maendeleo ya miti yetu inakwendaje. Mwalimu, sisi tunakuahidi kwamba hatutakomea hapa tena, tutahitaji tena kutafuta miti mingine kuleta kwa ajili ya kupanda miti kwenye shule yetu ya sekondari ya Mahina.
Nao wanafunzi wa shule hiyo Jophrey josephati, kaka mkuu wa shule hiyo, na dada mkuu wa shule hiyo Anjellah Paul, amewashukuru halmashauri ya jiji la Mwanza na chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza CHAMWAPITA kwa kupanda miti katika shule yao, kwani itawasaidia kwa mambo mengi.
Nipende kutoa shukrani za dhati kutokana na ujio wa bodaboda pamoja na halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kutuletea miti. Tunajua kwamba miti ina faida nyingi na miti Mwanzo katika shule hii ilikuwa ni changamoto ambapo ilitukosesha vitu vingi, kivuli pamoja na hewa safi kwa ajili ya kujisomea.
Kiukweli tumefurahi sana kuhusiana na zoezi hili lililofanyika, kwa sababu zoezi hili litatusaidia sisi tupate mazingira mazuri ya kujisomea. Hii miti itatuletea hewa safi, maana tulikuwa na miti michache. Kwa hiyo hii miti itatusaidia katika usomaji wetu, vile vile tutapata kivuli na pia tunaweza tukapata hivyo vivuli kwa ajili ya kukaa chini kujisomea, hewa safi, na pia hata matunda yake yanaweza yakatusaidia. Naishukuru halmashauri ya jiji la Mwanza na hata pia shirika la madereva bodaboda na wote wanaohusika na utunzaji wa mazingira kwa kutuletea miti hii.
Juma Salum, Radio Iqra FM.
Iqra FM.